Mahakama Kuu Masijala Ndogo ya Mtwara imemhukumu Issa Kaunda adhabu ya kumnyonga hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mkewe Elimina Severine Januari 2 mwaka 2024 katika kijiji cha Lukula wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara. Kwa mujibu wa mashahidi sita na vielelezo vinne vilivyowasilishwa ikiwemo ushahidi wa daktari, marehemu alipatikana na jumla ya majeraha saba kichwani, shingoni, kifuani na tumboni yakionyesha kifo kilikuwa cha asili. Katika maelezo ya awali, mshtakiwa alikiri kumuua mke wake akidai alimsema vibaya mtaani. Hata hivyo, mahakama ilijitetea kwa madai tofauti akisema alikuta akifanya mapenzi na mwanaume mwingine, lakini Jaji Martha Mpaze alibainisha kuwa utetezi huo ulikuwa wa kubuni, kwani mshtakiwa mwenyewe alikiri kuchukua kisu na kumchoma mkewe kutokana na hasira. Aidha, ushahidi ulibainisha kuwa kabla ya tukio mshtakiwa aliandika wosia na kuchukua kisu kutoka nyumbani kwake, hatua iliyoonyesha nia ya makusudi ya kuua. Alisisitiza kuwa ungamo la mshtakiwa mwenyewe lilitosha kuthibitisha kosa hilo bila kuacha shaka.